Napenda kuwashukuru kwa kujumuika nasi siku ya leo, siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwa vijana wa taifa letu na wapenzi wa michezo, ambayo kwa kweli imefanikishwa kutokana na ushirikiano mkubwa ambao Benki ya CRDB imetoka kutoka kwa washirika wake ambao ni Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania TBF, Shirika la Habari la Azam TV, kampuni ya bima ya Sanlam pamoja na kampuni ya maji ya Cool Blue. Benki ya CRDB inawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi. Ndugu waandishi wa habari, vijana ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Vijana wengi wamejaa ubunifu, udadisi, nguvu na uthubutu ambao ukipewa msingi imara unakuwa ni chachu katika kufanikisha ndoto zao. Kwa kutambua haya, Benki ya CRDB imekuwa ikianzisha na kushiriki katika programu mbalimbali za uwezeshaji kwa ajili ya vijana hawa ambazo tumekuwa tukiziita Youth Empowerment, ili kuwawezesha vijana hawa, moja, kujiajiri au kupata ajira sahihi. Sote tunafahamu kwa pamoja jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu na taifa hili ili kuhakikisha vijana wengi sana wanapata ajira, lakini ajira bado imebaki kuwa changamoto. Hivyo basi, Benki ya CRDB kupitia sera yake ya uwezeshaji kwa jamii, Corporate Social Investment Policy, inaendelea kubuni mipango kwa kushirikiana na wabia mbalimbali kutafuta njia mbadala za kuchangia kutatua tatizo hili. Benki ya CRDB tunaamini kuwa michezo ina nafasi muhimu ya kuwapa fursa vijana kupata ajira mbadala na kujiajiri. Tunafahamu kwamba mpira wa miguu kambumbu unatoa ajira nyingi kwa vijana ndani na nje ya Tanzania, na hivyo umekuwa ukijenga hamasa nyingi na watu wakiwa wakiupenda sana mpira huo. Lakini mbali ya mpira wa kambumbu kuna mchezo wenye nafasi kubwa sana ya kutoa ajira kwa vijana hawa ambao ni basketball. Na mchezo huu ukipewa msisitizo unaotakiwa unaweza ukatoa fursa, nafasi na kuweza kuajiri nafikiri hata 10% ya vijana walioko Tanzania. Mpira wa kikapu ni mchezo ambao huwajenga vijana hawa kinidhamu. Ni mchezo ambao unajulikana sana kwamba ni mchezo wenye nidhamu kubwa. Kujenga vijana hawa akili na mwili, huwafanya wawe wamoja na huwajengea uwezo wa kiongozi, kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu vyao katika teams, na teams ndizo zinazojenga watu kuja na leadership skills. Kwa hiyo mchezo huu pia unatupa sisi wengine ambao hatuwezi kucheza kama mimi hapa burudani, na tunaweza kushangilia, na kwa kushangilia na kufurahi na kutabasamu na sisi tunajenga afya, kwa sababu wanasema ukiwa na furaha unajenga afya. Kwa hiyo mchezo huu unawasaidia vijana kwenye ajira, unawasaidia vijana kujenga mwili na unatusaidia sisi wengine kujenga afya. Ndugu waandishi wa habari, Benki ya CRDB kwa kuona ambavyo mpira wa kikapu unaweza kutoa fursa kwa vijana, imeingia makubaliano na shirika la mpira wa kikapu TBF kuwa mdhamini mkuu wa ligi kuu ya kikapu, yani Taifa Cup, ambayo sasa itajulikana kama CRDB Bank Taifa Cup. Naomba. Lakini michezo hii haitaenda hivi hivi. Najua duniani kote michezo hii inaenda na mbiu ya Ball is Life, lakini hapa Tanzania tukasema sisi tutakuja na kauli mbiu yetu ya kwetu ambayo tumeita ni zaidi ya game, ni maisha, tukimaanisha kwamba mpira wa kikapu sio tu mpira, lakini kuna contribution kubwa sana katika maisha yetu na hasa kwa vijana. Kwa mashindano haya yatakuwa ni mwanzo wa safari ya mpira wa kikapu kutoa burudani na kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania. Kupitia mashindano haya Vijana watapata fursa ya kupata scholarship ya kujiendeleza kwenye vyuo vyetu vya ufundi hapa Tanzania, na pia tunaamini kuwa michezo hii itatoa nafasi kwa yale makampuni ambayo yana scout vijana wenye vipaji wamepata nafasi ya kuwaona, kwa sababu tunategemea kupitia mipira hii tutawajenga vijana na tutahakikisha kwamba wanafika kwenye zile level za professionals za kimataifa zinazotakiwa. Tuwapigie makofi. Na hii itawezekana kwanza kwa wabia wetu kuendelea kushirikiana katika hili, lakini pili kwa kila Mtanzania kujitokeza kwa wingi kushangilia mpira huu, kuufuatilia mpira huu kupitia runinga ya Azam TV ambayo itakuwa inarusha mashindano haya mubashara, yani live. Na fahamu kwamba vijana wengi sana wana vipaji vya kucheza mpira wa kikapu. Okay? Kwa hiyo tunachotaka kukifanya hapa ni kuwafanya na watu wengine ambao hawajui kwamba mpira huu unaweza ukatoa ajira waweze kupata. Kwa hiyo wale vijana ambao wana hizo talent na hawana hiyo opportunity, na wao waweze kujua na waweze kupata opportunity, na naamini TBF ambao wao ndio technical support yetu watahakikisha kwamba hao vijana tunawapata na tunaweza kuwaendeleza. Nataka nitumie nafasi hii kuwapa vijana hamasa ya kuendeleza vipaji vyao na wawe na ndoto kubwa kupitia kwenye huu mpira, kama ambavyo wale vijana wanaocheza mpira wa miguu wanavyokuwa na ndoto kubwa. Tuna mifano ya vijana waliofanikiwa kupitia mpira huu wa kikapu. Nitatumia mfano mmoja wa Hashim Thabit ambaye amefanikiwa kucheza hadi ligi kuu ya kikapu Marekani. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa. Najua kuna vijana wengi, Mike akija hapa naye anaweza kuwataja ili kutoa hamasa. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa benki ya CRDB ina ndoto kubwa na mchezo huu na jinsi unavyoweza kutoa fursa ya elimu na ajira kwa vijana hawa, imemshirikisha mdau mwingine muhimu sana ambaye ni Sanlam. Sanlam ni kampuni ambayo inatoa bima, na kwa kweli vijana hawa wanapokuwa kwenye michezo wanahitaji kuwa na bima. Kwa hiyo leo kama mlivyoona hapo mbele tuna afisa mwandamizi kutoka Sanlam na wao wamekuwa wabia wetu, na Sanlam ni kampuni ambayo ina ofisi zake duniani kote, ilianzia Afrika Kusini, lakini ina ofisi zake nchi nyingi za Afrika na ina ofisi zake katika sehemu mbalimbali duniani. Tunaamini Sanlam mbali ya kutusapoti hapa, watatusaidia pia kuwatangaza wa vijana wajulikane, ile zile scouting agencies huko nje ziweze kuwaona. Ombi langu kwa Watanzania ni kushiriki katika CRDB Bank Taifa Cup kwa kuwashangilia vijana wetu. Mashindano haya yatafanyika Dodoma kuanzia tarehe 12 Novemba na kilele chake kitakuwa tarehe 21 Novemba katika viwanja vya Shinangali. Tutakuwa na timu 36, 24 wanaume, 12 wanawake, timu mbili za vijana, moja ikiwa ya vijana wa kiume na nyingine ikiwa ya vijana wa kike. Tutakuwa na timu 4 za veterans ambazo zenyewe zitatumika kwenye kufungua na kufunga mashindano haya. Katika timu za veterans tutakuwa na timu ya bunge, tutapata heshima ya kucheza mpira na wabunge wetu wapya, wabunge jipya, kwa sababu baada hapo itakuwa uchaguzi umeshakamilika. Tutakuwa na timu ya CRDB Bank, na sisi ndani ya benki tuna wachezaji, kwa hiyo timu yetu ya CRDB Bank Basketball na wenyewe watashiriki wakiwa pati ya veterans. Timu ya Bahari Veterans itashiriki pamoja na timu ya Pazi. Lakini uzuri wa mpira huu, hata wenzetu ambao wana ulemavu na wao wanauweza kucheza mpira huu. Kwa hiyo tutakuwa pia na timu ya wheelchair basketball ambayo yenyewe itakuwa inafanya utangulizi katika mechi hizi. Nimeelezea kwamba runinga ya Azam TV itakuwa inarusha live michezo hii mwanzo mwisho, lakini pia tunawakaribisha Wanadodoma kufika uwanjani kuweza kuja kushangilia pale kwenye viwanja vya Shinangali ambavyo ndio viwanja vipya kabisa Dodoma.
Tutakuwa na mambo mengi mbali ya michezo, tutahakikisha kwamba pana burudani, pana nyama choma, pana vinywaji, ili wale wanaotoka ofisini, kwa sababu michezo yetu tutakuwa tunacheza asubuhi na jioni, waweze kuja kuunganika nasi kupata burudani ya basketball, lakini pia kupata burudani nyingine zinazojenga afya zao.